Info Channel. Subscribe now.
Moyo Jeraha, Moyo Jeraha.
Moyo Jeraha. Sasa hivi ni Kwakwalo.
Kwa Kwalo, kwa Kwalo.
Au sio bwana? Rhymes the Animal hayuko peke yake, yupo na mwamba mwingine vile vile ambaye aliwahi kuja, anaitwa SAY G.
Yeah.
Wote wanyama wapo hapo kuja kutambulisha ngoma zao. Tunazo dakika chache tuweza kupiga story kuhusiana na hizi ngoma. Kwa Kwalo umetoka lini bro?
Kwa Kwalo umetoka mwezi huu umetoka mwezi huu. Yeah.
Okay. Mtoto amechukuliwa.
Kachukuliwa mwanako.
Na kwenye harusi utakwenda.
Nitaenda ni kikomando yani.
Sema hautakaa sana. Utazingua wewe.
Hamna.
Hiyo inatokea lakini watu eh.
Inatokea, ndio maana nikaamua nifanye kitu kama hicho yani.
Safi sana, safi sana. Ngoma fulani tamu hivi, melody nzuri nini, na ni ngoma za sasa hivi.
Shukrani.
Naona unasogea sogea. Video lini sasa?
Video mwezi huu nafanya video, mwezi wa 12 naachia video kali, wategemee kitu kizuri kutoka kwangu.
Video kali.
Video kali sana.
Hii ngoma umetengeneza wapi sasa hivi?
Hii nimetengeneza kwa Pizzo Daddy ambaye ipo Saku sasa hivi.
Saku.
Saku.
Saku ni wapi huko? Temeke huko?
Saku ni Mbagala huko, Mbagala, Mbagala.
Bilala hiyo huko mbali. Okay. Eh bana, safi sana. Umeona kuna tofauti gani kati ya ngoma hii na ngoma ile nyingine ile?
Utofauti upo kwa sababu hata hii mapokezi yake kwa sasa hivi YouTube inasikilizwa na watu wengi ambao walikuwa wanijui, wanasikiliza watu wengi sana na comment nyingi sana.
Wanaitazama, wanaisikiliza sasa video, okay.
Sijaharibu yani kwa kifupi yani.
Hujaharibu yani.
Sijaharibu yani.
Umekaa mule mule wake.
Mule mule kama wao tu.
Lakini kama ingekuwa kwa ngwalu hivi, watu wanasemaje hivi?
No.
Kama unaona kwa kwalu kama kwa ngwalu hivi ama nini?
Ni kweli kuna wengine wananipigia simu, oh, nyimbo inaitwaje kwa Kwalu au Kwangua?
Kwa au kwa ngwalu.
Naambia nyimbo kwa Kwalu. Ya, kwa Kwalu.
Kwa kwalu na ni mchezo gani hivi wa zamani hivi ilikuwa eh? Mtu anacheza kwa kwalu.
Kwa Kwalu ni kitu ambacho kinakuja kwenye mandhari ya harusi harusi hivi nini. Watu wa pwani kama sisi hapa tunajua kwa Kwalu.
Tucheza kwa kwalu.
Sasa nimeingizia umo umo yani.
Wewe kwani ni pwani wewe? Pwani ya mkoa wa Pwani ama uko Lindi, Mtwara, Pangani, Tanga huko?
Pwani, pwani. Nipo mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa, Kilwa Masoko. Yeah, Kilwa Masoko, kwa hiyo watu wa pwani tupo kwa.
Ndio maana mwanangu umeamua kuvaa hivyo yani. Kichwani yani. Mwamba mwanangu kama Mwarabu fulani hivi yani.
Ya, kiostazi zaidi, unajua? Ya, tunafanya mziki lakini kiostazi.
Na Ustaz, unapiga mkeka bro.
Ya. Siku moja moja inshallah tunafanya mke.
Wewe acha mambo yako, kwa nini wewe siku moja moja zile? Wewe SAY G vipi?
Safi bro.
Harakati zinasemaje? Habari ya siku kwanza.
Nzuri bwana.
Mishe zinasemaje?
Kama kawaida tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Game linaendelea.
Vizuri. Linaendelea vizuri. Kwa sababu ukiangalia tangia kipindi nimetoka hapa kidogo hatuwezi kusema kwamba tulaumu. Kikubwa ni kushukuru kwa sababu unaangalia jinsi gani hapo kwamba watu wanakufuatilia na wale waliokuwa nao na wengine wameongezeka.
Kwa hiyo watu walikwambiaje ulipotoka hapo? Kwanza walikusikiliza wanao.
Walisikiliza sana.
Na ngoma ikafika hadi kwenu Kigoma huko.
Sio Kigoma tu. Nafikiri sehemu kubwa sana imefika, kwa sababu nikiangalia asilimia kubwa nimepigiwa simu na watu wengi sana. Unajua wakati mkiwa bado mko kiskuli skuli mnakuwa na watu wengi. Kwa hiyo mnapotoka kwenye masomo na nini, then kila mtu anarudi kwao, au wengine wanaenda nyumbani, wengine wanaenda kutafuta hustle sehemu nyingine. Kwa kule kule waliko kidogo mnakuwa mnafuatilia na kama mlikuwa mnakaa vizuri wakati bado mko skuli. Kwa hiyo nimepigiwa simu nyingi sana na washikaji kibao.
No. Na nao wanapiga wanakupa support.
Ya, wananipa support kwa sababu unajua mtu anapoona kwamba umepost picha au umepost linki, akachukua ile linki pia akaishare, akachukua picha yako akaiweka kwenye akaunti yake, ni support tosha, kwa sababu haina support nafikiri kubwa zinazozidi kama hizo hapo. Kwa sababu ukiangalia kwamba hata kama ni wasanii wengine, unajikuta watu wanapost picha zao za wasanii wengine. Kwa hiyo ile ni support kubwa, kwa sababu watu wanakuwa wanakuona mara kwa mara.
Kwa watu wamekubali mziki.
Wanakubali.
Hem, tukumbushe ngoma yako kwanza ilikuwa ni nini?
Ngoma yangu ya kwanza ile nilileta hapa ilikuwa ni SMS.
SMS.
Yeah.
Na sasa hivi umekuja na Ahadi.
Nimekuja na ahadi ya.
Sikiliza Ahadi kutoka kwa Mwamba SAY G hapa, tutarudi tena muda si mrefu sana.
Watu wengi inafika hatua wanataka kukata tamaa au wanakata tamaa kabisa.
Kwa nini? Maisha ama ni nini? Au mitikasi tu inavyokuwa kwenye mambo?
Nafikiri vyote vinaungana humo, kwa sababu ukiangalia upande wa maisha, mtu anajaribu kuhaswa, anajaribu kutafuta na nini, lakini anaona kama kila anachokifanya kinakuwa hakiendi, unaelewa? Mwisho wa siku anaona kwamba mbona kila anachokifanya inakuwa sio, hebu ngoja nitulie au ngoja niache kabisa. Lakini kitu ambacho kinakuwa hakikamu kwenye kuacha. Upande wa mapenzi pia ni vile vile, unajua mtu unapokuwa na mtu wako and then ukaona kama anazingua zingua fulani, mnapanga vitu haviendi, havifiki kwenye mwafaka, ye mwenyewe unamuona kwamba anaahidi vitu alafu havikamiliki mwisho wa siku.
Timizi, uta unafiki yani.
Kwa hiyo inakuwa inaonekana kama vile yani kama nini, kama anakupotezea muda na nini. Kwa inafika mahali mtu nahisi kukata tamaa.
Mtoto anazingua kiasi hicho mwamba? Anazingua kiasi hicho?
Unajua wako wengi, wako wengi wanazingua kweli. Katika kuzingua wanazingua, na tena ukiangalia kama kwa wakati huu, unajua sasa hivi ukienda kama upande wa watoto wa kike, hata kama ni kwa watoto wa kiume vile vile.
Masela pia wanazingua.
Ndio maana tunasema kwamba mtu akisikiliza nyimbo kama hii hapa, mwanamke akisikiliza ujumbe anapeleka kwa mwanamume, na mwanamume akisikiliza ujumbe anapeleka kwa mwanamke.
Wimbo. Mwanaume. Mbona sasa wanaume wengi wanakuwa na walaumu wanawake?
Kwa sababu najua wanawake wanazingua, kwa sababu mwanamke asilimia kubwa hamna mwanamke mwenye mwanamume mmoja. Unaelewa?
Kama mwanaume alivyokuwa hana mwanamke mmoja.
Sio sana.
Wewe acha mambo yako. Watu wanasema mwanamke ndo anaweza kukaa na mwanaume mmoja kuliko wanaume kuwa na wanawake wengi, ni kitu cha kawaida kwake.
Sio sana hivyo. Ngoja sasa, inawezekana kuwa hivyo, lakini kwangu mimi haiko hivyo. Isipokuwa tu kwa kwamba mtu anaweza kusema kwamba mwanamume kaamua kutafuta mwanamke mwingine kwa sababu anaona kwamba huyu aidha anazingua, na akaamua kutafuta mtu mwingine, ndio hivyo.
Ni yeyusho yani.
Lakini sio vyepesi mwanamke kuwa na wanaume wawili. Sema tu wana force, na kwa sababu wao wenyewe hawataki kuwa na mwanamke mmoja na mwanamume mmoja.
Ila masela wanaruhusiwa.
Sasa
Okay. Wanangu, sasa nini kinafuata baada ya hapo Bisho?
Baada hapa kwanza kama nilivyosema kwamba video kali inakuja, ni moto.
Inakuja. Video la dunia yani. Video la dunia la moto yani.
Yeah, sisemi kwamba nitafanya kwa director mkubwa au nini, kwa sababu uwezo wangu wa kifedha ndio umeishia hapo.
Lakini hata director of finance yeye anataka kuwa mkubwa, kwa bila shaka anatoa kitu kikubwa.
Naweza kufanya kitu kizuri ambacho yeye hawezi kuniangusha wala mimi siwezi kumwangusha, kwa sababu hata nilivyolia mwenyewe si unajua sherikani ya Kiswahili, kama sherikani ya Kiswahili vile.
Kwa kwalo. Nini nitelie kwa kwalo.
Ya. Nasikia unaulewa ulewa mama, Mungu akipenda na mitawa.
La, wewe unamdindia mwanangu, unamchamba.
Ya. Ya, sio kama namchamba.
Wewe mambo gani haya?
Sina shukuru kwa yote nini, kwa sababu hiyo ni
Ngoma kama ya tatu inasikia wanaume kama wanaleta mizinguo. Kuna ngoma hivi ya Mario, ngoma gani ile? Anamchamba hivi mwanamke kama kumchamba fulani hivi. Anamwambia nenda zile sijui nini nini. Kwa raha eh? Kwa raha inaitwa? Kwa inaimbaje?
Nimepata mtu mwingine.
Kapata mtu mwingine zile nini sijui ile kwenda sijui nini kama daladala sijui nini nini.
Okay.
Mwamba Slay naye anajifanya na enjoy, lakini ukimwangalia huyu enjoy huyu. Na wewe unajifanya nasikia unaolewa olewa. Jamani jamani, tunakwenda wapi Masela?
Wakati wengine inabidi tuseme hivyo kwa sababu wanawake wakigundua kwamba unawapenda ni kwa kupitiliza, wanalinga.
Wanalenga nyodo nyingi. Wewe unamkubali Mbosso eh?
No. Mbosso? Mimi simkubali Mbosso.
Maana naona ulivyopiga yeye na ukapiga Sharukani nikajua labda Mwamba ndo wale wale.
Bora useme lava lava bana.
Wewe mtu wako lava lava sana sana.
Lava lava lava.
Na wewe Bisho, video vipi?
Mi video nafikiri niwaambie tu kwamba ni ndani ya huu mwezi. Siwezi kusema kwamba ni lini.
Ushamaliza kushoot?
Kushuti?
Ama ndo ndani mwezi una shoot.
No, nafikiri location ndani ya hizi wiki inayokuja ndio tunaenda location.
Malocation ya kibabe vile vile.
Si unajua nafikiri wewe mwenyewe kama umefanikiwa kuiona SMS, kwa kikubwa inatakiwa iwe izidi SMS. Kwa sababu unajua nyimbo kama hizi inatakiwa ufanye video nzuri na video ambayo inamfundisha kweli mtu kulingana na ujumbe uliopo.
Picha fulani la kibabe. Wanangu mnatisha, haina noma bwana. Tunashukuru sana. Watu ni mob sana, kila watu ni wengi, afu muda umekuwa sio, lakini ngoma si zimesikika.
Poa poa. Pia mimi ni jinsi ya kunipata yeah.
Mashavu hapo mwanangu. Facebook, Insta inakuwaje?
Facebook natumia Lameck Rhymes. Yeah. Na Instagram Rhymes the Animal.
Kama kawa.
Na WhatsApp, namba zangu za WhatsApp 0687821305. Yeah, 0687821305.
Umejiongeza sana wewe mwamba.
Yeah.
Na wewe Bisho unapatikana vipi?
Mimi napatikana kwa vile vile nafikiri ni SAGTZ, Instagram, YouTube,
CGTZ.
SAGTZ. Mtu akitaka kwamba aepushe mzunguko, akiandika SAG SMS, vitu vyangu vyote vinakuja pale.
Ndio inakuja ile. Wanangu fresh, imetisha sana. Mimi nawatakia kila la heri.
Poa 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 poa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.